Yaani kwa sasa hivi story ambayo imekuwa ni big headline sana ndani ya vyombo vya habari ni kuhusiana na bidada Zuchu kuweza kujihusisha na masuala ya Freemason, na yote kwa yote watu wameanza kuhisi baada ya kuona mavazi yanabadilika, lakini pia cheni zake zimekuwa ni cheni za kutisha, lakini pia hata zile pete ambazo alikuwa akizivaa Diamond, lakini pia naye mwenyewe pia ameshaanza kuwa katika system ya design hiyo. Yani imefikia hatua ambao watu wameanza kuwa na hisia tofauti, na ndio maana mpaka unaona kabisa kwamba yani unaweza ukajiuliza mpaka Zuchu naye yani yupo katika masuala kama hayo hapo, manake ni jambo ambalo linafanya mashabiki wengi sana waanze kuwa na fikra tofauti, lakini ni ishu ambayo ipo na hata kwa baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikizungumzia kuhusiana na maisha halisi ya Zuchu. Of course ingekuwa ni mapema sana kwa Zuchu kuweza kujihusisha na masuala kama hapa, lakini wai watu wanaanza kuhisi na kuona kabisa kwamba maisha ya Zuchu yameshaanza kubadilika. Yani alipokuwa anavaa cheni zake sasa hivi zimekuwa ni tofauti, amekuwa akianza kuvaa cheni zenye mafuvu, cheni ambazo zina alama tofauti tofauti, lakini pia hata upande wa pete zake zimekuwa ni tofauti. Yani amekuwa ni mtu ambaye kiuhalisia, hata kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia personal lifestyle, Zuchu amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Yani Zuhura yule ambaye aliweza kuimba kwenye Superwoman kwa kipindi kile ambacho bado alikuwa hajakuwa Zuchu mwenyewe, na Zuchu wa sasa hivi yani ni maisha mawili tofauti. Yani hili ni lazima tulikubali, na kama kawaida nisingependa sana kumaliza maneno, ila tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.